10 hii kwamba 2013 14 mpaka 21 22 udahili wa wanafunzi umeongezeka kutokea wanafunzi 5,000 takriban 5560 hadi kufikia 9,000. Na safari inaendelea kwa maana ya kwamba kwa mipango tulionayo na sasa masuala ya uchumi wa bluu, faida za kiuchumi zinazotokana na bahari zinajulikana zaidi. Kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa wazazi na wanafunzi kuingia katika hii sekta. Kwa hiyo tunatarajia mwaka 2025 26 tufikishe kuwa na wanafunzi 20 au 23,000. Na hiyo yote ni kwa sababu tunataka tupate vijana wenye weledi au Watanzania wenye weledi ambao watafanya kazi katika hii industry. Tusirudi kule nyuma ambako tulikuwa tunachukua wafanyakazi hawa au wajuzi hawa kutoka katika nchi nyingine. Jukumu lingine tunalolitekeleza Chuo cha Bahari Dar es Salaam ni kutoa ushauri elekezi. Ushauri elekezi tunatoa kwa taasisi za umma na taasisi binafsi pia kulingana na mahitaji. Tunafanya tafiti kabla hatujatoa ushauri pia. Na baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa chini ya hili la kutoa ushauri elekezi, tumekuwa tukifanya usanifu na uandaaji wa michoro ya vyombo vya majini kwa ajili ya taasisi mbalimbali, lakini tumekuwa tukifanya testi mbalimbali ambazo meli au chombo cha majini kinapojitengenezwa, kinapoingizwa baharini lazima kifanyiwe testi mbalimbali la kabla kijaanza kufanya kazi lazima kikaguliwe. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi pale zinafanyika ambazo zinataka wajuzi waweze kuzifanya. Hizo zote tunafanya. Kwa mfano kwa lugha ya kigeni tunaita stability test, kuangalia meli. Meli inajengwa ikiwa nchi kavu, ikikamilika inapelekwa baharini au kwenye ziwa. Unaweza ukatengeneza meli ile sasa, kama hujafuata vipimo vinavyohitajika sawasawa, ile chombo chako kikiingia kwenye maji, badala ya kuelea kikatokea kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na hawa wataalamu sasa wanaelekeza kuanzia chombo kinavyojengwa, inatazamwa kuanzia michoro na hatua zote ili kuhakikisha tunakaa sawa sawa. Kuna nyingine inaitwa inclination test, kuna tonnage test. Kila meli ina uzito wake ambao inatakiwa ibebe, ikizidisha hapo ni hatari, na swala la usalama baharini ni swala ambalo linapewa kipaumbele sana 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 ili kuhakikisha usalama wa watu pamoja na mali, lakini na maendeleo ya uchumi pia. Ikiwa ni kila siku ni siku ya ajali, tutakuwa tunashughulika na ajali badala ya kuangalia masuala ya maendeleo. Baadhi ya vyombo ambavyo DMI imevipatia huduma, tuna MV Kigamboni, ziko nyingi, nitataja chache kwa ufupi. Kuna MV SAR 4, MV Mwongozo, MV Mbeya, naamini nyingi kati ya hizo au chache mtakuwa mnazifahamu, MV Tower na MV Mafia Ambulance pia. Ujenzi wake, uandaaji wake pia tumeshiriki. Na hili katika habari nzima ya kufanya hapo shauri elekezi, tulifanikiwa kufanya utafiti. Hiyo ni mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata katika swala zima la kutoa ushauri. Tulifanya utafiti kuangalia namna gani hili eneo la elimu ya mabaharia linaweza kupata support ili kila Mtanzania aweze kupata nafasi, hata asiyekuwa na fedha za kutosha kuweza kupata hii elimu ya bahari. Na tulipofanya utafiti, tukatoa utafiti wetu, mwisho wa siku ule utafiti ulipelekea kuanzishwa kwa mfuko maalum wa elimu kwa kusapoti elimu ya mabaharia, unaitwa Maritime Education and Training Fund. Ulianzishwa mwaka 2011 baada ya Chuo cha Bahari Dar es Salaam kufanya utafiti na kupeleka mbele serikalini kwa ajili ya kutazamwa, na ulikubalika na tukafikia hatua hiyo. Na hata sasa kuna wanafunzi mpaka 94 wanapata kila mwaka ufadhili kutokea kwenye huu mfuko. Na huu mfuko unachangiwa na wadau wa sekta.
Ya bahari. Wale wote wanaonufaika na hii sekta basi wanachangia, wenye meli, wenye kila chochote kinachohusiana na makampuni ya logistics wanaohusiana na masuala ya maji na usafirishaji, basi wana mchango wao mle ndani. Tunafanya pia ukarabati wa vifaa vya uokozi. Kila chombo cha baharini kinakuwa na vifaa vya uokozi, iwe ni meli ya abiria, iwe ni meli ya mizigo, lazima kunakuwa na vifaa vya uokozi, kwa sababu hakuna meli hata sasa tulizonazo hizi inafanya kazi bila kuwa na watendakazi ambao ni binadamu. Kiteknolojia tunaelekea sasa, wanasema tumeshaanza kufanya, sio nchi hii lakini tumeanza kufanya utaratibu wa kupata meli ambazo tunaita robotic, kwamba itakuwa inaendeshwa meli, anayeiendesha yuko nchi kavu, ila meli yuko baharini inatembea. Ndio teknolojia inakotupeleka, lakini kwa sasa lazima hawa watu wawepo, na kwa sababu kuna watu wanadamu katika zile meli, basi suala la usalama wao linakuwa limepewa kipaumbele. Hivi vifaa vinakuwepo. Kama nikitolea mfano kwenye hizi meli, kwa wale ambao wameshawahi kuona hizi meli, hata nikichukulia mfano wa meli zinazoenda Zanzibar, hizi boti, kunakuwa na mitungi. Kuna mitungi mikubwa huku pembeni. Ile mitungi ni vifaa vya uokozi. Ukifunguka ule, inapotokea ajali au inapobidi kwamba watu watoke kwenye chombo kile kikubwa watafute usalama nje ya kile chombo, basi kinafunguliwa kile. Kunakuwa na nafasi ya kutosha, inategemea ni cha ukubwa gani, wanaweza wakatosha watu mpaka 150 wanaoingia kwenye hiko chombo. Sasa vile vifaa vile vinapaswa kila mwaka virudi vifanyiwe uchunguzi, kuangalia kama kuna chochote mle ndani kime expire, kimeisha muda wake, kwa sababu kunakuwa na vifaa maalum ndani ya ile ambavyo vitawawezesha watu kusurvive, watakaoingia kwenye kile chombo waweze kuishi mpaka watakapopata msaada. Kwa hiyo kunakuwa na maji ambayo sio maji haya tunayokunywa sisi leo mimi na wewe. Kuna maji mengine ya kitaalamu, kuna chakula cha kitaalamu kinakuwa mle ndani. Kwa hiyo hivyo vyote na vyenyewe vina muda wake wa kuisha. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi Chuo cha Bahari Dar es Salaam pale kuvikagua na kuangalia vilivyokuwa vimeisha muda vinaondolewa, vinawekwa vile ambavyo vitaweza kustahimili kwa kipindi kingine cha mwaka mzima. Hilo pia tunalifanya. Lakini pia na katika hili tumekuwa tukifanya katika meli karibia meli nyingi za hapa hapa, vyombo vingi vya majini vya hapa nchini ambavyo na vyenyewe pia nikijaribu kuzungumzia labda taasisi tu ambazo tumekuwa tukizifanyia huu ukarabati. Kuna vyombo vya TPA, kuna vyombo vya TAWA, kuna vyombo vya Marine, Azam Marine, ZPC. Wote hawa tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama katika hivi vyombo. Hata vyombo vya Navy pia tumekuwa tukivifanyia kazi. Tunafanya kazi pia ya kuwaunganisha mabaharia na wenye meli, kwa maana ya kwamba kuna kitu tunaita crewing agency kwa lugha ya kitaalamu huku kwenye sekta hii. Tunafanya nini hasa hapa? Tunakuwa sisi kama taasisi, kwa kuwa tumetoa elimu kwa hawa vijana, tunawafahamu vizuri, tunaenda pia kuzungumza na wamiliki wa meli. Tunatengeneza mahusiano na wamiliki wa meli kueleza elimu tunayowapa, na kwa sababu tunatambulika pia kimataifa, kwa hiyo inakuwa ni fursa nzuri zaidi ya wale kuangalia hawa vijana wetu kama kuna nafasi za ajira ama kuna nafasi za mafunzo, kwa sababu elimu ya ubaharia inachukua nafasi, ina maeneo mawili. Lazima ufanye mafunzo ya nadharia, lakini lazima ufanye na mafunzo ya vitendo, na yote mawili yanachukuliwa kwa uzito ule ule. Kwa hiyo utakuta mwanafunzi anakaa darasani miezi 12 au mwaka mmoja, Lakini anatakiwa pia aende akafanye kazi mazoezi melini ya mwaka mzima pia. Akitoka hapo atakuwa amefanya mtihani wa kuandika, atakuwa amefanya na mtihani wa kuzungumza kama interview. Ndipo atapata ile sasa leseni yake, cheti chake kitakachomwezesha yeye kupata kazi huko kote niliko zungumza kwamba anaweza kupata kazi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo sasa tumeanza kufanya hiyo kazi ya kuongea na wenye meli ndani na nje ya nchi, tukiona uwezekano wa vijana wetu kuchukuliwa, kwamba akiwa na nafasi za ajira basi anatuambia sisi kwanza, ili tuweze, kama tunao hao vijana tunawatangazia, wanaleta maombi yao, tunawapeleka. Na katika mwaka huu uliopita tulipata nafasi 27, mabaharia 27 tuliweza kuwatumbukiza katika kuwaunganisha na walifanikiwa kupata ajira. Na kati ya hao 27 wawili walipata nafasi za mafunzo kwa vitendo. Tukizungumzia sasa mafanikio katika kutekeleza majukumu yetu haya kama taasisi ya umma, tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imetuwezesha au imekiwezesha chuo cha bahari kifedha. Ili chuo cha bahari kiwe chuo cha bahari, kiendelee kuwa na sifa yake, kinahitaji kuwa na mitambo ya kufundishia, na wanafunzi wamekuwa wakiendelea kuongezeka. Kwa hiyo lazima kuongeza hivi vifaa, lazima kuongeza ili tuweze kukidhi mahitaji. Kwa hivyo katika kipindi hiki tumeweza kupata jumla ya shilingi bilioni 6.5, na hii ni kwa ajili ya kununulia vifaa vya kufundishia. Hivi vifaa vya kufundishia ambavyo tumepata fedha ya kuvinunua ni kama mitambo mikubwa, tunaita simulators. Inakuwa ni mfano au ni nusu, tunaisema ni kwa lugha ya kigeni tunasema it's a mimic ya kile ambacho uhalisia ulioko kwenye meli. Anapokuwa mwanafunzi kwenye simulator hii, full mission simulator, maana yake anapata feel, hisia ya kile ambacho atakikuta kwenye meli. Ukiingia kwenye engine room simulator, maana yake unakutana na panel zote ambazo atazikuta akienda kule kwenye engine room ya meli. Meli imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna engine room iko chini kwa kawaida, na huku juu tuna deck tunaita au bridge. Ndiko ambako huku kwenye bridge ndiko ambako nahodha anakaa na zile panels za kuongozea meli. Kwa hiyo ili huyu kijana tunapomtoa pale awe anakubalika kimataifa, lazima awe amepita pia kwenye hizi simulation. Hazi replace yeye kwenda baharini, lakini zinamweka katika hali ambayo akienda baharini hatakuwa mgeni, hatafanana na yule ambaye hakuwahi kuingia akaona ile simulation. Lakini pia huo ni upande wa bridge na engine room. Lakini tuna simulator nyingine ya crane, kwa sababu nilizungumza kuna wanafunzi pia wanasoma masuala ya logistics. Kwa hiyo hii crane simulator na yenyewe itasaidia, inakuwa akiwa kwenye kile chumba anaweza kuona uhalisia, anajiona kama yuko kwenye port fulani na kuna mizigo, ana uwezo wa kuitoa kwa mashine alizonazo pale kwenye chumba kama hiki tulichopo, akaweza kutoa mizigo, akaipanga, akaitoa nchi kavu, akaweka kwenye meli, au akatoa melini akaweka nchi kavu, na hizo process nyingine zozote. Kwa hiyo inakuwa ni inarahisisha vile vifaa pia hata kwenye hizi bandari zetu. Tukipata vijana ambao wameshapita huku, maana yake hawatababaika wakienda kule, na wala pia ile process ya kuwafundisha haiwi ya muda mrefu kwenye kazi wanapofika, lakini pia hata uharibifu wa vile vifaa, kwa sababu ukianza kuvitumia kama vya kufundishia tena inakuwa ni jambo lingine. Na hivi ni vifaa vya muhimu na lazima ule mkataba wetu wa kimataifa unatutaka lazima tuwe navyo. Tukivikosa hatuna tena hadhi ya kuwa tunakubalika kimataifa.
Lakini serikali ya awamu ya sita pia imetuwezesha kupata maeneo mbalimbali ya kujenga matawi. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kama mnavyofahamu, tangia hiyo 78 mpaka leo hii tupo Dar es Salaam tu. Si kwamba tumekuwa hatuendi katika mikoa mingine kutoa elimu. Kulingana na mahitaji, tunachukua walimu wanakwenda kwa kozi fupi fupi, wanaenda kufundisha katika mikoa mbalimbali. Tumekuwa tukienda sana Mwanza, tumekuwa tukienda Zanzibar, Unguja, tukitoa mafunzo. Kwa hiyo sasa tumepata nafasi Lindi na Mwanza. Kwa hiyo tunategemea sasa tusogeze huduma Lindi na Mwanza. Hii maana yake nini? Maana yake tunasogeza huduma karibu zaidi na wananchi, lakini pia tunatoa, inakuwa ni fursa sasa ya vijana wengi zaidi kuelewa fursa zilizoko katika upande huu wa bahari na vyanzo vingine vya maji kama mito na maziwa. Na serikali yetu pia hii ya awamu ya sita imefungua zaidi milango ya kupatikana kwa mikopo kwa wanafunzi wetu. Hili kwetu ni jambo kubwa sana. Unaweza ukasajili wanafunzi 1000 wakaishia katikati kwa sababu wazazi wameshindwa kulipa ada, ukabaki na wanafunzi 500 tu darasani. Lakini ukipata uhakika wa mikopo, maana yake una uhakika vijana wengi zaidi watapata hii elimu ambayo tunaitoa, lakini pia watakuwa na wamepanua wigo wao wa kupata maendeleo yao binafsi na maendeleo pia katika kuchangia katika maendeleo ya nchi pale ambapo wanakuwa wamemaliza masomo yao. Na hii mikopo tunapata kutoka kwa Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu hapa Tanzania Bara, lakini pia hata na Tanzania Visiwani wanaingiza pia fedha kwa ajili ya wanafunzi kusoma katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Nasema ni ongezeko kwa sababu mwaka 2021 2022 tulikuwa na wanafunzi zaidi ya 850 waliopata mikopo, lakini katika mwaka huu wa fedha 2022 2023 tuna wanafunzi 1705, karibia mara mbili ya kile kilichokuwa mwaka uliopita. Kwa hiyo tunatarajia pia kwa mwamko huu tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo, lakini hatuwezi kwenda wenyewe, lazima tupate hiyo support. Kwa hiyo inapopatikana kama hivi, serikali inapoweka nguvu yake katika kupatikana kwa hii mikopo, basi tunatarajia kwamba kusudio la kuanzishwa kwa taasisi hii ya elimu itatimia, na huu upande wa habari nzima ya kuangalia kujipatia manufaa ya kiuchumi kupitia vyanzo vya maji tulivyo navyo utaweza kufika tukafanikiwa. Na kati ya hawa karibia nusu pia wameweza kupata 100% ya mikopo. Kwa hiyo kwetu hili ni jambo kubwa sana. Mipango ya mbeleni washirikishe kwa udogo wake, kwa maana kwa uchache. Kwanza kabisa tuna mpango, tumeanza tayari utaratibu wa kujenga vyombo vidogo vidogo. Sisi tukiwa kama wafundishaji, tumekuwa tukifundisha kwa muda mrefu, tunafundisha, tunawapelekea wengine. Tumeona ni wakati pia kutumia ujuzi tulionao kuanza kutengeneza vyombo vidogo vidogo, ikiwa ni sehemu ya mafunzo, lakini vinapokamilika tunakwenda kuvitoa kwa kuviuza, viende vikatumike huko. Kwa hiyo tunaona tutakuwa tumefanya kitu ambacho kitakuwa na mchango pia mkubwa katika hii sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji, lakini katika kukuza pia uchumi wa buluu katika nchi yetu. Upo mpango pia wa kujenga miundombinu ya chuo kwa viwango vya juu zaidi. Wote tunafahamu eneo tulilopo, tulio wengi naamini tunafahamu eneo tulilopo ni dogo kwa sasa, na serikali imekuwa tayari sasa kupanua chuo chetu, kujenga chuo katika ukubwa wake kama ambavyo kinavyotambulika kimataifa, na hili litafanyika ndani au pembezoni mwa ufukwe au pembezoni mwa bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tutapanua chuo chetu kiwe kikubwa zaidi kwa Dar es Salaam pale, lakini tutakuwa na matawi pia katika mikoa mingine. Tuna mpango mwingine pia wa kuboresha karakana ya mafunzo.
ili iwe na yenyewe ya kisasa zaidi. Teknolojia imekuwa ikibadilika, lazima tukimbie na teknolojia jinsi inavyokwenda. Tukibaki nyuma, maana yake tutakuwa tunatoa vijana ambao wakifika kule wanashangaa tu. Tunataka tutoe vijana ambao wakifika huko, kama ambavyo wanapita kwenye simulators za kisasa, basi wapite pia kwenye karakana ya kisasa na kuleta matunda mazuri zaidi. Mifumo ya TEHAMA pia tuna mpango ya kuiboresha, kuiweka katika hadhi ya kisasa. Kumekuwa na uhitaji mkubwa sana katika kipindi hiki. Tunakumbuka hata wakati ili gonjwa la COVID lilipoingia, tulifika mahali watu wanashindwa kwenda shuleni, wanashindwa kutoka nje, dunia haiwezi kusimama. Tuliona jinsi ambavyo wenzetu walijiongeza, teknolojia zikasaidia wanafunzi waliokuwa wako Tanzania wana uwezo wa kusoma, kuendelea na kozi zao ambazo zilikuwa zinafanyika nchini Uchina, zilikuwa zinafanyika Uingereza. Kwa hiyo tunataka na sisi tufike hapo, tuweze kutoa zile kozi zinazowezekana kutoa online, basi na sisi tuweze kutoa online. Watu, chuo kiko Dar es Salaam, watu wako Dodoma, wanahitaji kusoma. Hata kozi za jioni wanashindwa kusoma kwa sababu ya kukosekana kwa hii huduma. Kwa hiyo tunaenda kufanya mabadiliko makubwa kwa upande wa TEHAMA ili tuweze kufungua wigo kwa ajili ya mafunzo, lakini pia kupeleka elimu na mafunzo ya ubaharia katika maeneo mengi zaidi. Nimezungumzia Lindi na Mwanza kwa sasa ambako tayari tumepata maeneo, lakini pia tunatarajia kwenda Kigoma na Pemba kwa ajili ya kupeleka huko elimu na mafunzo ya ubaharia. Basi kwa kumalizia, tunaishukuru sana sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kupanua wigo wa ajira kwa vijana wa Kitanzania kupitia elimu na mafunzo ya ubaharia na kuwekeza katika ujenzi wa meli zinazomilikiwa na serikali. Hii kwetu sisi ni faida, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukihangaika kutafutia vijana mafunzo kwa vitendo katika meli za nchi nyingine, kwa sababu tunakosa meli katika nchi yetu, tunakosa meli za kutosha. Kwa hivyo tukipata meli zetu nyingi za kutosha, maana yake nafasi nyingi zaidi kwa ajili ya vijana, lakini pia kutakuwa na ajira zitaongezeka. Na hapa pia ni washukuru wadau ambao tumekuwa tukishirikiana nao. Wadau wa sekta ya bahari, kwa maana ya kwamba wamiliki wa vyombo wa hapa ndani ya nchi, tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu, wakiwachukua hawa vijana kwa ajili ya mafunzo kwa wingi. Na si melini tu, hizi kozi ambazo sisi tunafundisha kama marine engineering, huyu kijana wigo wake ni mpana kuliko engineer, mwanafunzi mwingine anayesoma engineering tu nyingine, au kama ni mechanical peke yake, kwa sababu yeye anakuwa na wigo mpana zaidi. Akiamua aende baharini na akiamua pia kufanya kazi nchi kavu anaweza. Wapo ambao wanafanya kazi huku TBL, wanafanya yani eneo lolote lenye mitambo mikubwa, yeye ana uwezo wa kufanya kule kazi, mpaka kwenye migodi. Migodini kule tuna vijana wetu ambao wametoka Chuo cha Bahari Dar es Salaam wanafanya kazi kule. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwa sababu elimu hii tunayoitoa bila practical haiwezi kuwa na thamani ile ambayo inatakiwa iwepo. Kwa hiyo niwasihi sana Watanzania, niwasihi sana ndugu wanahabari, tukitazame sasa chuo chetu katika jicho lingine, katika level nyingine, kwamba ziko fursa za kutosha katika elimu inayotolewa katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam, na mbele iko na nuru zaidi kuliko huko tulikotoka. Tumeona maendeleo tulikotokea, tulipo sasa na kule tunakoendelea, tunaenda kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania watazame Chuo cha Bahari Dar es Salaam, kozi tunazozitoa, karibuni sana sana sana.